Mtazamaji wa Global TV, mimi naitwa Gabi Mtanzania. Leo tena nimetembelea nyumbani kwa kina Gideon, mtoto mwenye umri wa miaka 10 ambaye alipata changamoto ya kuungua na moto, na baada ya kufikishwa hospitali madaktari wakasema kwamba mwili wake umeathirika sana, hivyo mikono yake ni lazima ikatwe. Hivi ninavyokuambia, kijana huyu ana mikono, kwa maana ana viganja, amekatwa mikono yake. Changamoto kubwa anayopitia ni kama akianguka, akienda bafuni kuoga na akitaka kunywa maji na vitu vingine vingi ambavyo vinastahili kutumika kwa mikono. Na tulikuwekea mahojiano yetu na Gideon pamoja na baba yake kupitia Global TV. Leo tumetembelewa na dada yetu anaitwa LS Stylish. Huyu ni mbunifu wa mavazi ya Kinigeria ambaye ameguswa kwa namna moja au nyingine baada ya kuona mahojiano yale, akaamua kuja mpaka nyumbani kwa kina Gideon kwa ajili ya kuja kutoa msaada. Ni msaada gani? Kaa na mimi uweze kufahamu nini kimemgusa dada huyu.
Niliangalia kupitia Global TV nilipoona ambapo ulikuja kumhoji Gideon. Kiukweli nilisikitika sana pale nilipokuwa nimesikia historia yake, alipopata matatizo kijijini, alipokuwa ameenda likizo kwa bibi yake. Lakini kitu kingine ambacho kimenifurahisha kupitia Gideon ni mtoto ambao ana ujasiri. Japokuwa amepatwa na tatizo hilo la kukatwa mkono, lakini anamtanguliza Mungu kwa kila jambo na anamshukuru Mungu kwa kila jambo. Na sisi pia tumejifunza, nikiwa kama Muislamu, lolote ambalo linakuja katika maisha yako, basi Mwenyezi Mungu ana heri nalo, umeelewa? Kwa hiyo naamini kwamba Gideon ni kijana mdogo, ana miaka 10, amekutana na changamoto ya kukatwa mkono, lakini hajakata tamaa. Ameelezea kile ambacho ameguswa nacho, kama atapewa mikono ya bandia basi atafurahi zaidi. Kwa hiyo nimependezewa na ule ujasiri wake, na kikubwa ambacho kimenifanya nije siku ya leo ni kuja kumshika mkono, kumuona, kumpa pole, na kidogo ambacho nimejaaliwa kwa uwezo wangu, basi nimeamua kwamba nimletee.
Maneno yako kwa watu wengine ambao wanakutazama sasa hivi kutokana na changamoto anazopitia Gideon ni ipi?
Maneno yangu ambayo ya sasa hivi, kama kipindi hichi ambacho cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba chochote kidogo ambacho unachojaaliwa unatakiwa ukatoe kwa mayatima, wagonjwa hospitalini, wajane na pamoja na watu ambao hawajiwezi. Kwa hiyo nafikiri ni wakati sahihi kwetu sisi Waislamu, kwa chochote ambacho tunajaaliwa tuje kumuona mtoto Gideon, tuje kumshika mikono. Nimekuja hapa nimeona mazingira ya kwao yanahitaji matofali, yanahitaji mabati, yanahitaji uniform, yanahitaji ada. Kwa hiyo Gideon anahitaji vitu vingi sana. Kwa hiyo kwa yeyote ambaye atakajaliwa kwa uwezo wake, kwa chochote kile, naomba amsaidie mtoto Gideon.
Gidi, mambo vipi?
Poa.
Unajisikiaje?
Vizuri.
Lini sasa unarudi shuleni? Nimesikia umelipiwa ada ya shule.
Narudi kesho shule.
Ulienda kwa fundi kuangalia nguo zako kama zishaisha kushonwa?
Nenda mimi na baba.
Fundi anasemaje? Fundi anasemaje?
Fundi? Fundi bado hujamkuta pale.
Leo tumeona LS Stylish, mwanadada ambaye yeye ni mtaalamu wa mavazi wa mitindo ya Kinigeria, amekuja kukuletea zawadi. Unajisikiaje?
Nzuri.
Unatamani kumwambia nini?
Mimi? Asante. Asante dada.
Akikwambia zawadi zako ni hizi uzichukue, wewe utazichukuaje? Wewe utazibebaje?
Mimi? Haba kina dada tunisaidia.
Na wewe mwenyewe huwezi kuchukua.
Ya mimi kitu kama hii, sukari, maji haya. Naweza kubeba.
Unaweza kubeba? Hebu chukua kitu unachoweza kukibeba hapa. Hivi vyote ni vya kwako. Simama uchukue unachokipenda kukichukua kwanza cha kwanza.
Mimi? Kiapo.
Chukua nione. Angalia mtoto huyu anapopitia shida katika kuchukua. Anachukua hii kindoo. Hii ni ndoo ya nini? Ya biskuti. Akikuumizi hapa ambapo umebeba?
Ndio inaongeza misuli.
Ndio?
Inaongeza misuli.
Inaongeza misuli. Nani alisema kwamba hii ukibeba inakuongeza misuli? Nani anasema hii ukibeba inakuongeza misuli?
Joshua.
Joshua. Haya, ipeleke pembeni, weke pale pembeni tuone. Hivi ndivyo ambavyo anabebaga hadi ndoo ya maji.
Kitu gani kingine ambacho unaweza kuchukua hapa? Njoo simamia hapa. Nione kitu kingine unachoweza kukichukua. Hizi zote ni zawadi zako, si ndio? Ni kitu gani kingine ambacho unaweza kukichukua hapo?
Mchele.
Hebu chukua tuone. Unaweza kubeba huu?
Eh.
Hebu ubebe tuone. Haya, weke pembeni na wa kwako. Wewe tu. Au mpe mama abebe hapo, mpe mama. Mwambie mama niwekee.
Manyeke.
Sawa. Kingine kipi ambacho unaweza kukichukua hapo? Vyote hivi ni vya kwako kutoka kwa LOS Stylish ambaye amekuja kukutembelea leo.
Maji.
Maji. Chukua maji. Viatu huwezi kuvibeba hivi.
Naweza.
Namshukuru sana dada huyu ambaye amefika mahali hapa kwa ajili ya kutuona, na niseme tu wazi kwamba dada, asante kwa ajili ya safari ambayo najua ilikuwa ndefu, lakini hukukata tamaa. Na niseme tu kwamba kwa moyo wa imani, kwa kweli nimeona moyo wako ni wa tofauti sana, na umeonyesha hasa kipande cha umama anayejua maumivu ya mtoto. Ni kweli tumeumia na wengi wameumia, na zaidi yote kwa wale ambao wamejaliwa kupata nafasi ya kufika, kwa kweli ni miongoni, niseme mtu wa kwanza ni wewe kufika hapa katika mji huu. Mazingira yetu kama unavyoyafahamu ni hatua tu, kama unavyoiona mazingira yetu bado yanahitaji sana msaada mwingi sana, tukifikiria hasa kwa Gideon kwamba tutamsaidiaje. Je, nguvu ikishuka kabisa, nini kitakachokuwa kinamsaidia kwenye hii familia au kwenye hii nyumba, kwamba hata chumba cha kupangisha kimsaidia hata kwenye masomo kitatoka wapi? Kwa mazingira haya mtu hawezi kupanga. Kama tofali unavyoziona tangu zimekaa hapo hazijaweza hata kupanda juu, kiasi kwamba matokeo yake hatujajua nini kitatokea, maana changamoto zilivyoingia na mambo mengi yaliishia hapo. Kwa hiyo tu nikushukuru sana dada yangu, na niseme tu wazi kwamba kwa kweli hata kizazi chako kiwe na moyo huo huo kwenye maisha yako, na usikie hata kama pale ambapo utakapokuwa tumefika mbele za Mwenyezi Mungu, uvione vizazi vyako vilivyokuwa vinatendea haki kama ulivyotenda haki hivyo, na Mungu akubariki.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote, sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogo ndogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.